Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kunijalia afya njema na kunipa fursa ya kuzungumza maneno machache sana. Ningependa kutoa wito kwa wagonjwa ambao wao wananifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, lakini wengine nimewahudumia. Lakini baadhi ya watu wamepata mafanikio kwa haraka, baadhi ya watu hawakupata mafanikio kwa haraka. Ndugu yangu mmoja kutoka katika mkoa wa Mwanza amekuja Dar es Salaam. Lengo la kuja Dar es Salaam ni kuonana na mimi, lakini alitaka tupime pamoja. Nikamuuliza kwa nini, akanambia nimehangaika katika jiji zima la Mwanza kwa mujibu wa kauli yake, lakini vipimo havikuwa rafiki. Kwa hiyo ilimlazimu sasa anifate kutoka Mwanza mpaka Dar, na kiwango chake cha gharama cha kutoka Mwanza kuja Dar hakikuwa rafiki sana, kiasi kwamba ikalazimika tuzungumze mimi na yeye tuone namna gani anarudi salama katika mkoa wake wa Mwanza. Nikaona changamoto hii inawakuta watu wengi sana katika mikoa mingi sana na hawana ufumbuzi. Kama tumeweza kuleta ufumbuzi wa mstari mmoja kwa baadhi ya watu, kwa nini tusiweze hata kwenye hivi vipimo ambavyo sivikubali kwa sababu tarehe zake haziendani? Sasa nikatafakari kwa kina, nikapata jawabu. Namshukuru Mungu kwa kunipa suluhisho hilo. Sasa nataka kufanya kwa watu takriban 100 wagonjwa wangu ambao wananifuatilia na wanaotumia huduma. Kama mstari wako umepotea kwenye kipimo ambacho kiko sawa sawa, tunataka turudie katika vipimo ambavyo haviko sawa. Kwa tutakuwa tuna vipimo vitatu. Tutakuwa na Unigold, tutakuwa na kipimo hicho online, tutakuwa na kipimo ambacho kimekamilika. Kwa tutakuwa na vipimo vitatu. Kwa hiyo damu tutaiweka sehemu zote tatu, alafu tutasubiri majibu. Kwa naamini kutoka tarehe, tutaanza kupima tarehe 5. Kwa sababu tutaanza kugawa, Mungu akipenda, kwa wale wagonjwa wangu Jumanne. Jumanne na kesho Jumatatu kama Mungu atapenda, Jumatatu na Jumanne tuweze kugawa dawa hiyo. Ni dawa ile ile tu, kuna utundu fulani nimeufanya ili kuona ni namna gani tunaweza kuondolea usumbufu hawa watu wanaokwenda kwenye hizi dispensary au hizi vituo, wanaambiwa bwana uko hivi, kumbe yuko vile. Ni chemical tu. Damu yako ikiwa na protini fulani inaweza ikasoma mistari miwili kwenye kipimo ambacho si salama. Ukiwa damu yako iko vizuri kwenye kipimo ambacho ni salama, haitosoma. Kwa hiyo kuondoa utata huu nimejaribu kufanya hivyo. Na tunakwenda kwa watu 100. Tutaanza Jumanne mpaka Jumatatu kwa watu 40, alafu tutavuta pumzi tena, tutajitafuta. Siku ya Ijumaa na Jumamosi na Jumapili tutaweza kuitengeneza tena kwa muda kwa watu 60. Tutamaliza, alafu tutaanza kurusha vipimo ambavyo vitakuwa vitatu. Sintorusha kipimo kimoja kwa watu 100, tuone majibu yametoka vipi. Baada ya hapo sasa tutaendelea na utaratibu wetu kama zamani, lakini nitakualika muda si mrefu kusherehekea 4A9, lakini kualika na watu wengine waje waulize maswali yao, wanadukuduku lao walitoe, ili tuweze kufikia sehemu ambayo tunakusudia. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.